Uko vipi?
Karibu sana Mheshimiwa Lowassa.
Mzee, neno lako kidogo.
Shikamoo. Pengine hadi hatua ambayo chama chako kimefikia hivi sasa hivi,
Neno lako mzee.
Sifahamu lolote. Sifahamu lolote, sijasikia lolote.
Lakini taarifa zimeshatoka mheshimiwa asubuhi hii kutoka kwa Mheshimiwa Nape na
Mimi sijaziona. Nitakapoziona nitasema. Nitasema, wewe usio na mashaka, nitakuwa na muda wa kusema. Usio na mashaka, nikishazipata nitasema. Sawa.
Amekataa kuzungumza sasa hivi. Amesema mpaka apate taarifa atasema. Basi rudi, hawezi kusimama.
Ni Mheshimiwa Edward Lowassa, mbunge wa Monduli, lakini vile aliwahi kuwa waziri mkuu wa Tanzania. Kama ambavyo amesikika, anasema yeye hajasikia majina. Tuanzie hapo kabla hatujarudi kwenye ile swala la kuondolewa. Anasema hajasikia majina, lakini atazungumza. Tuanze kwa Balile.
Sasa kama yeye hajayasikia, sidhani kama mimi naweza kusema ameyasikia. Maana inawezekana labda hayupo kwenye mitandao ya kijamii, na wakati Nape anayatangaza ni kipindi ambacho na yeye alikuwa anaingia pale ukumbini. Lakini nadhani hii ni kauli ya kisiasa zaidi. Ukisema sijayasikia, tunaweza kuitafsiri kisiasa anamaanisha nini. Anaweza akawa anaeleza kwamba mchakato haujaisha. Mchakato haujaisha. Na ukimwangalia alikuwa anatabasamu, na nilipata fursa ya kuzungumza naye kama wiki mbili zilizopita. Na moja ya mambo niliyomuuliza ni kwamba je, Mheshimiwa Lowassa, ukishindwa labda kuna uamuzi mgumu utaofanya, maana wewe umekuwa ukisema unafanya maamuzi magumu. Akasema mimi nimezaliwa ndani ya CCM, nimelelewa ndani ya CCM na nitahakikisha nafuata mchakato mpaka naufikisha mwisho ndani ya CCM. Hayo ndo majibu aliyonipa. Kwa hiyo inawezekana anaposema sijayasikia, anajua kwenye katiba kuna mchakato wa pale uliposhindwa jinsi ya kukata rufaa.